Shalom watumishi wa Mungu, shalom taifa la Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi amenipatia nigawanye na nyinyi neno fupi katika Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Utasoma mwenyewe, ila acha nisome tu andiko moja, mstari wa 7. Biblia inasema katika jina la Yesu Kristo, na yule malaika ya Bwana alikuja mara ya pili akamgusa akasema, simama kula, kwa sababu safari ni kubwa sana kwa wewe. Mpendwa, haya ni maneno ambayo unayajua. Kisha Eliya mtumishi wa Mungu kumaliza kufanya exploit kubwa mu maisha ya kuua manabii 450 ya Baal na kuua manabii 450 ya Baal ambao walikuwa pia akompanye na wengine 400 ya Astarte ya Ashera. Na kisha kufanya hilo jambo, Eliya alijua kwamba amefanya kitu kikubwa sana. Akajenga madhabahu ya Mungu, akarudisha ibada ya Mungu katika Israeli, na watu wakaamini tena Mungu wa Israeli. Na akawaza anafanya exploit kubwa, anafika kutope. Ila ile magharibi tu, Biblia inasema Yezebeli akamwambia, kesho ikifika saa hii na ungali mzima, miungu yangu ini traite murigere yabo kama ndakuwa si ya kuua na si ya kufanyia kile kenye ulifanyia wanabii wa Baali. Na huyu ndugu akakimbia. Nataka nisemee hii kitu hapa, sababu wakati mtumishi wa Mungu uko unafanya maexploit, usiwaze kwamba maisha yote ni ya maexploit kila siku. Hapana. Kuna wakati ya kupanda na kuna wakati ya kushuka. Mhubiri 3 inasema kuna wakati ya kila jambo chini ya jua, na wewe inabidi uijue, lakini jua tu ya kwamba wakati uko kwa muda ya kukua juu na kuheshimika, uko pamoja na Mungu, na wakati pia utakuwa kwa muda ya kukua chini na kudharauliwa, uko pia na Mungu. Wakati uko juu, uko na mapete, unakubaliwa na watu, hakikisha uko na Mungu. Na wakati pia unadharauliwa na watu wote, hakikisha tena uko na Mungu. Haifai kuacha Mungu na haifai kukata tamaa, haifai kudharau wengine wakati uko juu ukawaza kwamba utabakiaka juu. Hapana, kila kitu iko na majira yake kudunia. Eliya kisha kuua manabii wa Baali, kisha kusikia ya kwamba watu wanasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu wa kweli, aliambiliwa kesho hautakuwa tena mzima. Na ni hapa tu nataka nikuzungumzie, wakati uko unakimbia katika maisha, wakati unapitia shida, vita na matatizo, kuwa na jua ya kwamba maisha yako haiishie pale kwenye unaona, lakini maisha yako inaishia pale kwenye Mungu anaona. Biblia inatuambia ya kwamba huyu ndugu alipofika jangwani akakaa chini ya muretemu ambao ni muti enye butomvu yake naua. Akasema, Mungu napenda uniue. Haiko juu unapitia mateso njo kusema ifo unakufa. Hapana. Kesho yako haiko mu mikono ya watu, kesho yako mu mikono ya Mungu. Kesho yako haiko jinsi uko naiona, maana yenye unaona ni ukweli, yani realite. Lakini kesho yako iko mujinsi Mungu anaiona, maana ile yenye Mungu anaona njo kweli, njo verite. Katika Wakorinto wa pili sura yake ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema sisi hatuenende kwa macho, tunaenenda ni kwa imani. Na hapa ndio nataka nikwambie kidogo. Wakati Biblia inasema tunaenenda ni kwa imani, huyu malaika alipokutana Eliya hapo, akamupa chakula, akampa pia kinywaji, ambia kula, safari ngali mrefu. Chakula inachokufanya wewe, inachonifanya mimi Tudumu katika safari ya kwenda mbinguni ni neno la Mungu, neno la Kristo. Kosa kila kitu, lakini maneno ya Mungu yakae kwa wingi ndani mwako. Watu wa kudharau, uone kwamba unafika mwisho, lakini usikose neno la Mungu ndani mwako. Ujio bila neno la Mungu ni bure. Kwanza hautaifikia, sababu hautaiamini, sababu hautakuwa na matumaini. Kama vile Eliya alikuwa amekata tamaa sababu alikuwa na njaa. Alipokula, mtumishi wa Mungu, malaika wa Mungu akamwambia, simama kula, safari ingali mrefu, hautakufia hapa kwa nalombea kifo. Nataka nikwambie kwamba hata watu wangejipanga kupigana na wewe, hawatakumalizia pale kwenye wanazania kwamba watakumalizia. Na hata wangesimama, maisha yako haiko jinsi uko naiona, maisha yako iko jinsi Mungu iko anaiona. Huyu mtu wa Mungu akamwambia, kula, safari ingali mrefu. Nao pia anakuambia ukule. Imani ndiyo jambo kubwa inayofanya mtu wa Mungu aamini ya kwamba hata kama giza ingesimama, jeshi likijipanga kupigana nami, sitaogopa. Zaburi 27. Biblia inasema Bwana ni nuru yangu, pia Bwana ni wokovu yangu, sitaogopa kitu. Bwana ni ngome la uzima wangu, sitahofu mtu. Hata vita ikijitokeza, sitaogopa, maana Bwana ndiye kamanda wa vita yangu. Jeshi likijipanga kupigana nami, sitaogopa. Chakula cha uzima ni neno la Mungu, na imani yetu inakuja ni kwa neno la Mungu. Tunaamini ya kwamba hatutakufa, tutaishi, tutatangaza matendo makubwa ya Mungu, sababu Mungu alisema kwamba atatubariki. Jitie nguvu katika Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Kitabu cha Yakobo, tafadhali, kitabu cha Yuda ndio kitabu ya pili kumwisho ya Biblia, mstari wake, sababu iko tu na sura moja. Sitasema Yuda sura moja, iko na sura moja. Yuda mstari wake wa 18 hadi 21, wala tuanzie kwa mstari wa 17 uelewe vizuri. Biblia inasema, lakini ninyi wapendwa, kumbukeni maneno yaliyosemwa zamani na mitume ya Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ninyi ya kuwa wakati wa mwisho watakuwa watu wenye kuzihaki, wakifuata tamaa zao wenyewe na upotevu. Watu hawa ndio wanaoleta matengano, watu wa dunia hii tu, wasio na roho. Lakini nyinyi wapendwa, mukijijenga wenyewe juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, mujilinde katika mapendo ya Mungu, mukingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mupate uzima wa milele. Nataka niseme juu ya mujijenge kwenye imani yenu iliyo takatifu. Imani iliyo takatifu inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Chakula, mkate ya uzima ni neno la Mungu. Unapoikula ndugu yangu, kesho yako utaifikia. Unapojenga imani yako juu ya neno lile, kesho utaifikia. Mungu wetu ni Mungu mwenye anainuaka watu ambao walikuwa leo wako bure. Kesho yako haitakuwa sawa na leo yako. Lakini unapoona dharau, unapoona watu wanakuona bure, hakikisha ya kwamba una Mungu pamoja na wewe. Hakikisha ya kwamba kuna maneno ya uzima, maneno ya ahadi za Bwana uko nazo. Zile ndizo zitakufanya ufikie kesho. Eliya utakufa sababu Yezebeli alisema atakuua. Eliya hautakufa sababu unaomba kifo. Eliya utafika kwanza kwenye mlima wa Bwana. Eliya Utapaka mafuta Jehu awe mfalme Israeli. Utapaka mafuta Azael awe mfalme Samaria. Eliya utapaka mafuta Elisha ili achukue nafasi yako. Bado safari ingali mrefu. Nawe pia maneno Mungu aliyoyasema kwa maisha yako lazima utayafanya, utayatekeleza. Hautaishia njiani. Utaona mkono wa Mungu, utabarikiwa na Bwana. Ila hakikisha umekula neno la Mungu. Hakikisha umejenga imani yako juu ya neno la Mungu. Hakikisha umejenga imani yako katika imani iliyo takatifu, imani iliyo ya kweli, na kesho yako utaifikia. Mungu akubariki na akufikishe kuingia katika destiny yako. Mambo unapitia leo isikuvunje moyo. Kula mkate wa uzima, kula neno la Mungu, kuwa kanisani, akufunze neno, uwe na nguvu za Mungu, utaenda mbali pamoja na Bwana. Yuda anasema jenga imani, jijenge, jiimarishe juu ya imani iliyo takatifu. Baadaye omba katika Roho Mtakatifu, utabaki ndani ya pendo ya Mungu. Pendo ya Mungu inakuandalia ujio njema. Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Katika Warumi 8:31 mtume anasema kama Mungu hakuepargne Kristo akamtoa juu yetu, je, atashindwa kutupatia pia baraka zingine zote pamoja na Kristo Yesu katika Kristo? Jibu ni hapana. Yesu anakutumia neno hili leo ili akutie moyo, akuhimize kutembea tena katika Bwana, kuamini ya kwamba kesho ni bora. Anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake, akiikana imani roho yangu itamfurahia. Jenga imani yako ya kwamba kesho ni bora, kesho utainuka, kesho utakuwa mtu mkubwa, kesho utabarikiwa, kesho maadui unaowaona hautawaona tena, kesho watasema maneno mazuri juu yako, kesho jina lako litakuwa kubwa katika mwingine, na kesho hata ukifa utaingia mbinguni, hautaishia pale kwenye watu wanakuwazia. Simama tena, kula neno la Bwana na Mungu akubariki.